Maono ni lugha ambayo Mungu anasema na watu wake
Visions is a language that God is speaking to his people
kwa lugha ya ndoto
into a language of our dreams
juu ya kesho ya mtu.
on your future.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maono ni lugha inayomjia mtu
Vision is a language that comes to a person when your body is open
mwili ukiwa macho, alafu anaona maono juu ya yajayo,
and you see the visions on what is coming next.
lakini kwa lugha ya mafumbo
But in parables or in body, praise the Lord.
ama maumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono ni tofauti na ndoto.
Visions is different from dreams.
Ndoto inamjia mtu
When the dreams come to a person when you are asleep.
mwili ukiwa umelala, lakini maono yanakujia mwili ukiwa macho.
But visions, they come to you when you are still awake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa maono yanapokujia ama ndoto zinapokujia zina maana ipi?
So the visions, whenever they come to you, all the dreams, when they come to you, what does it mean?
Ama zinakuja kwa lengo lipi?
What is the goal of them?
Kwa lengo la kukuonyesha yajayo.
Is the goal to show you your future.
Sasa ninaposema adui wa maono yako,
So whenever I say the enemy of your visions,
maana yake nazungumzia adui wa yajayo mazuri.
that means the enemy of your future.
Kuna yajayo mazuri kwako
There's what is coming to you which is good to you, that God has released it to you.
ambayo Mungu ameachilia yaje.